Habari mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mautundu Online, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kujipatia habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya story ambayo inarindima katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inawahusu wanandoa hawa wawili ambayo ni Mwijaku pamoja na ALICIOUS. Ni wanandoa ambao wamedumu kwa muda mrefu katika suala zima la mahusiano, lakini kwa upande mwingine mwanamke huyu ambaye ni ALICIOUS amekuwa katika ugomvi na mume wake ambaye ni Mwijaku kwa kipindi kirefu, ambao ugomvi huu Mwijaku aliutafuta mwenyewe kwa kudate na wanafunzi wa chuo na hatimaye kupelekea taswira ya mwanamke huyu kuharibika kwa ujumla, na watu wengi walimshauri katika mitandao ya kijamii yani aweze kuachana na mwanaume huyu haraka iwezekanavyo, kwa sababu amekuwa akimsababishia matatizo na matatizo haya yamekuwa yakishusha hadhi ya mwanamke huyu. Kikubwa zaidi, Mwijaku ameposti picha hii unayoiona katika skrini yako akiwa anaonyesha kwamba yeye kana kwamba ameweza kumove on, na hatimaye ameweka ujumbe mrefu ambao ujumbe huu unaonekana kwamba tayari amekwisha kuachana na mke wake ambaye ni ALICIOUS. Na baada ya picha hii kusambaa katika mitandao ya kijamii, ALICIOUS aliweza kuposti maneno yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha na yeye ni jinsi gani na yeye ameweza kuchukizwa na kitendo cha Mwijaku kuposti picha ambazo zimepelekea na yeye kuposti ujumbe mrefu ambao unauona katika skrini yako, na ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo: It hurts me to say this, but don't love you anymore. We have been through too much hurt and I can't keep going with you. I'm breaking up with you. I know that one day you will look back and realize that at this time or at this moment you lost the best thing that had ever happened to you. Huo ulikuwa ujumbe wa ALICIOUS ambao ameupost katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha na yeye yuko rasmi kuachana na Mwijaku baada ya kuona picha ambazo za wanawake wengine wa kizungu, akiwa anaonyesha yuko in love na huyu mwanamke kama unavyomuona katika skrini yako, na Mwijaku ameshindwa kumtambulisha rasmi kama ndo mahusiano yake mapya. Kitu hiki kimeweza kuwachukiza mashabiki mpaka kupelekea kumtukana Mwijaku katika sehemu ya comment section na kuibua mapya ambayo yalikwisha kupita huko nyuma. Ikumbukwe Mwijaku sakata lake lile la nyuma na wanachuo liliweza kwenda viral na kupelekea mwanamke huyu kujisikia vibaya na hata kujaribu kumtetea. Licha ya kumtetea mwanaume huyu, kwa sasa hivi ameamua kuibuka na jambo jipya, na jambo hili limeweza kuwafanya Watanzania na ambao sio Watanzania waweze kujisikia vibaya. Je, unahisi ALICIOUS alifanya kitu sahihi kuandika ujumbe uliouona katika skrini yako? Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification button.